Maliza.
Hapo.
Yaani kuhangaika kote huku natafuta matembele lakini siyaoni. Tuchukue hiyo moja nayo hiyo.
Hii.
Unajua kuyapika?
Ah, si unachemsha tu.
Naweza kuchemsha.
Nachemsha tu hayo. Eh.
Haya.
Maboga.
Tule kwa afya pia. Sasa hivi sijui vitu gani.
Wewe unajua nani hii ya kuweka kwenye pilau ile zinazonukia kama
Pilau tuachane nayo. Matembele hapa sioni, kisamvu sikioni. Kisamvu tutaenda kule kule kwa Nigeria kule kisamvu tutaenda kwa kule. Kuna makabichi hapo.
Kama karoti au nini?
Sijui karoti gani? Mbona hizo ni nini?
Hiyo karoti.
for Chinese maybe.
Karoti.
Ni Chinese. Sasa hivi hii hapa. Hii ikija Bongo hii itatuharibia soko wanaume.
Hii ni mbegu ya Chinese. Itatuharibia soko.
Hii ikija Bongo itatuharibia sana soko wanaume lakini.
Kabisa. Tutazalilika.
Tutaanza kudharauliana.
Tunakuwa luna mbadala.
Tutaanza kudharauliana.
Kabisa.
Nadhani hivi inatosha kwa leo.
Inatosha.
Carrot.
Karoti hamjachukua?
Ile kule mbele.
Asanteni kwa kuwa nasi. Let's subscribe katika Diaspora TZ. Tutakuwa tunawapeleka kuonesha vitu tofauti tofauti kulingana na uwezo wetu. Usisahau kuacha comment yako hapo chini. Tuoneshe love and support. Tunatengeneza hizi video kwa ajili ya Watanzania ambao mnapanga kuja Canada, ambao mna mipango ya kuja Canada, mna ndoto za kuja Canada, ili muweze kuona maisha yetu tunaishije. So haya ndio maisha yetu. Tunaishi hivi. Yeah, thank you so much. Subscribe to hizo tayari zinatutosha hizo. Tuko tunafanya shopping. Tunafanya shopping.
Bread.
Tunahitaji eh?
Mkate.
Mikate hii hapa. Mkate hii ni ya nani? Kuna whole bread. Mkate ni dola mbili na ngapi? Mkate ni dola 2.49. Hiyo hapo ni 5,000 ya Bongo. Mkate mmoja ni 5,000. Sasa hii ni ya baga hiyo.
Kuna ipo mingine kule.
Kule ni nini hiyo?
Hii ni nyepesi sana.
Ni pesa.
Chukua ule mzito hapo.
Yaani kila mtu anaweza basi tuenzetu hivi. Tukachukua ile mwingine. Huu una sukari sana. Sijui tutauweza.
Hiyo na sukari.
Kuna mtu hapa ana matatizo ya BP hapa.
Kata mizuri waga hii.
Hey, sorry.
Mmepima kisukari nyinyi? Okay, hiyo tusha. Na hii ya bread pia nasemaga nayo nzuri. Ama huu unaweza ukatupeleka siku ngapi? Sema sasa mikate sio wengi wanaokulaga mikate.
Hii eliziaje?
Eliziadi ndio ana mikate mikate.
Huo siku moja unatosha.
Mmoja utatosha. Kuna ule mwingine ambao bado uko nyumbani. Okay, kitu gani kingine tunahitaji?
Na vitunguu.
By the way, vitunguu pale vitakuwepo.
Kimebaki moja tu.
Kibaki kitunguu kimoja. Kwani vitunguu mnatafuna mna nani? Mbona vile vina rangi?
Vitunguu pale. Na hiyo carrot.
Siku ya shopping. Vitunguu viko wapi? Ndio hivyo.
Vitunguu ya Kiganda hii.
Viko wapi?
Hii.
Wapi vimeandikwa Kiganda?
We ukumbuke uko wapi?
Eliazi, kipi hapa ama
Na vitunguu vizuri hivi.
wewe ndio unajua masuala tangawizi by the way.
Hapo tangawizi sio hapo.
Oh. Tuchukue tangawizi pia. Ongeza unauzaji hapo.
4.
Mbona hujataja tangawizi? Bei.
This gilga jinga.
Okay, sio mbaya.
Wabongo tembeeni. Mnazika hela hamjui hata aina ya vitunguu.
Hichi ni kitunguu.
Waambie
Hichi ni kitunguu. Hichi ni kitunguu pia. Umekiona kitunguu? Hichi pia ni kitunguu. Angalia aina ya vitunguu tofauti tofauti.
tofauti tofauti.
Wabongo mnajua vitunguu hivi. Unaona size ya kitunguu ushawahi kuiona Bongo wapi?
Itoke wapi?
Hii hapa ni size ya kitunguu nyingine na ni aina nyingine ya kitunguu. Hii hapa ni aina nyingine ya kitunguu.
Baba watasikia wivu.
Tembeeni, tembeeni mjue aina ya vitu, akili ipanuke.
Mjachukua vitunguu.
Ndio maana mnalogana kwa sababu mnajua aina ya kitu kimoja tu. Kama kitunguu unajua aina moja.
Wapeleke kule kule kuna kitu gani?
Nataka carrot na hoho.
Stop. Tayari tushamaliza kununua vitu.
In a few weeks, it will be 50% again.
Mdogo mdogo. Bwana, huku umeona mtu anamfuatilia mwenzake?
In the radio, they said in a couple of weeks, it's going to be
Huku hakuna kufuatiliana.
Kuanzia wapi kwanza?
Unapoenda kuchukua vitu kwenye mashelf,
50% again. Because people complain so much, this is terrible, and for 7.50 it was very good.
unapoenda kuchukua vitu kwa ajili ya kununua, hakuna anayekufuatilia kama umeiba au hujaiba.
You can use, put in
Nobody cares.
Hakuna mtu anayekuuliza umechukua nini, ni wewe mwenyewe unajisalimisha, kwa sababu huku kwanza watu wako busy na maisha.
and then fry it with whatever.
Hakuna anayekufuatilia umeiba hujaiba.
Oh yeah, okay. Too much work.
Na kwa nini uibe?
I put it on the frying pan and
Vitu vidogodogo hivi
Kwa nini uibe?
potatoes and broccoli and because it's already cooked, but I like it
Huku hakuna wizi kwanza. Hata nikisahau simu yangu kwenye shelf nitaletewa nilipe.
wanakuletea.
because you don't have so much work.
Wanakuletea. Sahau simu kwenye daladala bwana.
Oh my gosh, it lasts for a month.
Sahau simu kwenye mwendokasi.
Ah,
But just to freeze it.
ndio.
Okay.
Unaambiwa tembeeni.
Yeah. When you go home, you eat what you need and then freeze the rest.
Yaani ukija huku msione makampuni hayo ya Dar es Salaam.
For a month you have it. It keeps very, very good.
Msione makampuni ya Dar es Salaam.
Yeah, no, I won't do that.
Watu wameanzisha makampuni ni watu wametembea nchi mbalimbali, na ndio maana wameweza kutengeneza pesa na kuchukua pesa zenu na nyewe kwenda kupata hizo huduma huko.
It doesn't go, oh no, next week
Ndio.
Kwa sababu wametembea, wamekuwa na exposure.
maybe 50%. So it's not worth it.
Exposure muhimu.
You know, it's only, now it's $10.
Yeah.
Why?
Karoti hizo kwenye mastiki kila kitu.
Huwezi ukakaa hapo hapo Tanzania, ukakulia hapo hapo Tanzania hapo ukasema utengeneze kampuni.
Next week, it'll be again everything 50%.
Utakuwa na exposure gani? Utaanza kuajiri watu waliotembelea nchi kama hizi.
Pishini.
Nice one. Can I just go ahead for my lemon?
Yeah, you can go.
Oh, thank you guys.
Don't worry, don't worry, don't worry.
Oh, thank you. Very kind.
You wanna take it there?
Yeah. No, I already did my shopping, but I forgot the lemon. No, I went to the dollar store. They have this lemon, 2 for 1.25, but today they didn't have any.
Oh, all right.
Thank you so much.
You're welcome. You're welcome.
That's not enough for you.
This one?
No, not enough food. You need some meat for your muscle.
Yeah, you're right, actually. We need some more meat, yeah.
Eh?
I was telling the lady next week everything will go 50% again.
Yeah.
Yes, yes, you know. Everybody complains.
Really?
Yeah, everybody in Canada complains. So everything is going to go back to 50%. So you can buy.
How long is this going?
Huh?
Is this going to keep increasing like that?
No, because it's 50% on things. But you know, you look at the date and then you buy it and freeze what you don't need because otherwise it's very expensive.
Yeah. Very expensive. Very expensive. Asanteni sana kwa kuwa nasi katika shopping yetu siku ya leo. Vitu vinazidi kupanda bei, sio Bongo tu, hata huku. Ina maana kwamba kama ulikuwa unafanya kazi kidogo, endelea kufanya kazi zaidi.
Also, go to Shoppers. They have 50% on some chicken things and pizza. You know, just across the street, very good shopping.
Yeah.
They have that chicken with
Alafu tumesahau kuchukua kuku.
Huko eh?
broccoli, 2.20, 25.
Okay.
I think I
Kwa hiyo
Mwambie.
hivi iko sehemu gani?
Thank you.
Ah, ziko upande ule kule.
Asante.
Hatujachukua kuku eh?
Kuku atachukua Muhammad.
Ah, mwana.
Subscribe Diaspora TZ. Asante kwa kuwa nasi siku ya leo. Until next time.